We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. Whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly and decisively, and the law must apply.
Hii style ya kupiga watu kichwa ilitoka wapi, IG? Hii ya kupiga kabisa risasi yenye by the time una pull the trigger you know somebody's life is about to end. And that person is in uniform. Surely, IG.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, maandamano ya vijana wa Gen Z yameanza kufanya kazi kwa sababu serikali imeanza kufanya mipango ya kumchukulia hatua za kisheria Deputy Inspector Generali wa Polisi Eliud Lagat kwa kuhusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea akiwa kizuizini kule Central Police Station jijini Nairobi. Habari ambazo tunazipata kutoka kwa IPOA ni kwamba tayari imeanza kufanya mikakati na kumuita huyu Deputy Inspector Generali wa Polisi Eliud Lagat aweze kufika kwenye ofisi za IPOA na kuandikisha statement ama kurecord statement kuhusiana na huu uchunguzi ambao unaendelea kufanywa sasa hivi kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. IPOA has summoned Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat to record a statement as part of ongoing investigations in the death of teacher and blogger Albert Ojwang while in police custody. Na wakati nayo IPOA, watazamaji wangu, inaendelea kuwafanyia uchunguzi waliohusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang, msimamo wa vijana wa Gen Z ni ule ule. Huyu Deputy Inspector Generali wa Polisi Eliud Lagat alikuwa amejiuzulu kwa muda kutoka ofisini huku uchunguzi ukiendelea kufanywa, na baada ya uchunguzi kumalizika arudi kazini na aendelee na kazi yake kama naibu Inspector Generali wa polisi. Lakini nao vijana wa Gen Z wameshikilia kauli ya kwamba wanamtaka aresign, atoke ofisini kabisa. Kando na kuresign, aweze kukamatwa, afikishwe mbele ya sheria, ashtakiwe kwa kuhusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi vijana wa Gen Z vile ambavyo wanaendelea kupasa sauti zao na kujitokeza kukashifu mauaji, kutaka haki kwa Albert Ojwang ni jambo ambalo linaendelea kuleta wasiwasi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu endapo hatua za haraka hazitachukuliwa, hawa vijana wa Gen Z wataendelea na maandamano yao, na tayari tumeanza kuona madhara ya haya maandamano. Watu wanauawa, wanapigwa risasi, mali za watu zinaharibiwa kule jijini Nairobi CBD. So inakuwa sio picha mzuri na ni aibu kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na ni yeye mwenyewe alisema ya kwamba ndani ya serikali yake hakutakuwa na extrajudicial killings, hakutakuwa na police brutality, hakutakuwa na abductions. Kwa hivyo mambo ambayo yanatendeka sasa hivi ni lazima atafute mbinu ya kuyazuia. Wale ambao wanasimamia usalama wa mambo ya ndani wakiongozwa na Kipchumba Murkomen ni lazima wahakikishe kwamba usalama wa mwananchi upo imara, maisha ya mwananchi pamoja na mali yake yanalindwa. Maofisa wa usalama ambao ndio tunawategemea wanatuwekea ulinzi hawastahili tena kuwa tishio kwa usalama wetu. Wakati tunahisi kwamba tuko salama mikononi mwao, sasa hivi ni kama hatupo salama tena, kwa sababu kama kifo cha Albert kilitokea mikononi mwa maofisa wa polisi, basi inakuwa ni jambo la kuhuzunisha. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Nairobi Regional Police Commander ambaye amezungumzia kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z ya tarehe 25 huu mwezi wa sita, maandamano ya amani kama ukumbusho wa wenzao ambao waliaga dunia kwenye maandamano ya mwezi wa sita mwaka uliopita tarehe 25, ambapo vijana walikuwa wanaopinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na huyu Nairobi Regional Commander anasema vipi kuhusiana na hayo maandamano? Hebu sikiza ujumbe kutoka kwake. Lakini mtazamaji, na kuomba kwanza, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
For the 25th, we have got what we call an enhanced plans for that.
The letter which was delivered to Central, we are equally having that copy of their intents. What I would want to urge our publics, let's restrict ourselves to what we call peaceful demonstrations. Let's not have demonstrations which are going to interfere by other people who may be not part of the demonstrators. Remember, it will be a working day. We shall be having other people operating shops, hotels, and even other advanced stages. We are looking more uncivilized when we start converging, and then as we continue, it turns violent. It beats now the logics of conducting it. And this is what is making the situation now to become worse. They become reactive. Like even the other time last Thursday, you saw some going to rough up the officers who are armed, provocative. We are not there to be at war with you, the public. We are there just to provide safety. We are there, we shall provide enough and good security, the plans we have drawn to ensure every other person who is going to participate, and even those who are not participating, will be safe for that matter.
Hey, mimi nasikia watu wengi wanaongea mambo zingine yaziko, mara Gaucho amesponsor. Sasa hivi mimi niko mahali nilikuja biashara fulani jana, nishatengeneza pesa yangu fulani. Weza zile umekuwa hapo kwa TikTok na Facebook kuharibu jina yangu, mara Gaucho analipwa na politician, Gaucho analipwa na wanasiasa fulani. Jamani, mwanasiasa mgani atakuleta mali kama huku kuje kufanya biashara? Nishatengeneza do yangu kidogo, kesho napiga mkutano fulani, napiga tena nakuwa mkutano fulani ya biashara. Unaona, wewe uko tu hapo kunionea wivu, kunigonganisha na watu TikTok, sijui X. Umesoma kuniliko, lakini hutaki kutumia akili yako. Wewe unatumia wivu. Wewe unatumia wivu juu Gaucho sijui nini nini. Gaucho ni mtu wa Raila. Mtu anaweza fanya Gaucho aende maandamano ni Raila. Mtu anaweza fanya Gaucho afanye kitu ni Raila. Kutoka hapo ni Mama Ida Odinga, Winnie Odinga na Rosemary Odinga. Wao peke yao. Kutoka hapo mimi hakuna politician anaweza nitumia. Unaona? Hakuna politician anaweza nitumia mimi. Na mimi natumianga akili yangu, situmiangi makamasi kwa akili. Unaona? So mimi jina yangu, oh, Gaucho sijui amebaia watu rungu, Gaucho sijui amefanya nini, Gaucho sijui anataka watu wakufe, Gaucho sijui nini nini. Mambo mingi, fitina mingi ni ya nini? Mimi nimekuwa biashara zangu, hiyo hoteli ukiangalia per night inalipwa 39,000 per night. Unaona? Nimekuja biashara na nilikuwa na wazungu wengine, na ngoja kesho Mwenyezi Mungu ikinini nitengeneze kitu yangu, mimi nikuje nilipe nyumba yangu, nilipe bili zangu, nikienda club nisiombe pesa, mtoto wangu, watoto wetu huko nyumbani niwapee kitu, watoto wangu watatu waende shule, waende shule wasome. Yeah, hiyo wewe ukisa zile umekaa hapo, wanasiasa wanakupea sijui 30,000 sijui nini. Boss, wewe uone hapa ni place gani na ni usiku.
Na watazamaji, ni maandamano ambayo vijana wa Gen Z tayari wamejiandaa na watajitokeza kwa maandamano ya amani. Hayatakuwa ni maandamano ya fujo, na hatujui kama vile ambavyo huyu Nairobi Regional Police Commander amesema ya kwamba watakuwa pale kuhakikisha kwamba hakuna fujo, ndivyo hivyo itatendeka. Mara mingi wanasema hivyo, lakini ni wao wao wenyewe wanaanza kuwatupia vitoa machozi waandamanaji wa amani, alafu ghasia na fujo zinatokea, mali zinaanza kuporwa, wananchi wanaanza kupigwa risasi, wananchi wanaanza kuumizwa na maofisa wa polisi. Ni jambo ambalo hatulitarajii tena liweze kutokea katika haya maandamano yanakuja ya mwaka, katika haya maandamano yanakuja ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.